Aya ya pili Qurani inasema khalaqal insana min alaq, tumemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Hii ni nini? Hii ni biology. Alaq kidaktari, kisayansi, kibiolojia wanaita blastocyte. Hii inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Stage ya kwanza Qur'ani imeeleza mwanadamu anapatikana katika chembe hai moja, katika sel moja, mbegu moja tu ya uzazi ambayo Qur'ani imeitaja kwa jina la nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary, likasafirishwa lile yai likapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Linapokuja lile yai kurutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome ambazo zinakuwa zimebebwa katika spermatozoa, maji ya uzazi ya mwanamume, na zile mbegu zinakuwa ziko mbea mbili, zinakuwa ni X na Y, wanaume na wanawake. Na katika mkupuo mmoja tu yale maji anavyomwaga mwanamume, zile chromosome zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Hii inakuwa ndiyo idadi ya watoto, inakuwa ni X na Y. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo hilo linafanyika wakati gani? Walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 53, surati Najmi, aya ya 46 mpaka 47, Qur'ani ikasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni za kike tu, zinakuwa ni X. Mwanamume mbegu zake zinakuwa mbea mbili, ni X na Y. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Qur'ani karne ya 7 ilisema jinsia ya mtoto inafanyika wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, katika dakika ile ile na siku ile ile. Idha tumna, ni pale pale yanapomwagwa yale maji ya uzazi ya mwanamume yakamwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, na jinsia hufanyika hapo hapo. Hawakulijua hilo mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua kwa mara ya kwanza. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200, ndio wao wanakuja kujua. Daktari wa kwanza, mzungu wa kwanza ni Spallanzani, Mtaliano. Katika tafiti alizozifanya ndio akaja akagundua hilo. Haya yalisemwa karne ya 7, wanayoisema wao kwamba ndiyo karne ya giza la kiilmu, ndiyo kipindi ambacho kilichosemwa maneno haya. Khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Mwanadamu akishakuwa yeye ni nutfa, steji inayofuatia ya pili anakwenda kuwa yeye ni alaqa, pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Kwa nini Qur'ani katika zile aya 5 za mwanzo alizomteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ile aya ya pili ikaiacha Ile steji ya kwanza ya mwanadamu ya nutfa, ikaenda kuitaja steji ya pili, khalaqal insana min alaqi. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini Qur'ani isiseme khalaqal insana min nutfa? Kwa sababu hii ndiyo first embryology, ndiyo mwanzo wa mwanadamu. Katika steji zote tano za kuumbwa kwake mwanadamu katika tumbo la mama yake, hakuna steji iliyokuwa ngumu kuliko hii ya alaqa. Mwenyezi Mungu akaiacha ile ya kwanza katika zile aya tano alizomteremshia, akaja kuitaja ile steji ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaonyesha kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na mtume huyu muujiza wake ni muujiza wa kiilmu. Walipovumbua tu darubini ya kwanza katika dunia, cha kwanza walikimbilia hapa, wakaenda wakaangalia, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Na hapa Qur'ani pia imeonyesha maajabu kwamba sio blastocyte yote ile, sio pande lote lile la damu kuwa ndio linalotumika katika kumuumbia yule mwanadamu. Imetumia min alaqi, ni sehemu iliyokuwa ndogo tu ya lile pande la damu ndiyo inayotumika katika kumuumbia yule mwanadamu. Ni kama ilivyokuwa katika zile chromosome, yale maji ya uzazi, kwamba sio maji yote ya uzazi yanayotumika ya mwanamume katika kwenda kulirutubisha lile yai la kike, ni sehemu iliyokuwa ndogo tu ndiyo inayotumika, inayochukuliwa kwenda kulirutubisha lile yai la mwanamke. Watukufu wa Islamu, haya yalisemwa karne ya 7 na kitabu hicho kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sasa wanasayansi wa karne ya 20 na 21 ndio wanakichunguza kitabu hicho, wanataka kujua kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tafiti walizozifanya wamekuja kugundua ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimewekewa ulinzi wa hali ya juu kabisa. Ulinzi uliomo ndani ya Qur'ani sio wa aina moja, kwa sababu si kinakuwa ndiyo kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki, isipokuwa kitasimama kiyama tu. Kwa hiyo kitabu hiki kinatakiwa toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu kibakie vile vile katika usahihi wake, umwanzo wake, uthibiti wake. Kitabu kinatakiwa kibakie na juzuu zake katika idadi yake, na sura zake katika idadi yake, na maneno yake katika idadi yake, na herufi zake katika idadi yake, ibakie vile vile. Kitabu kinatakiwa kibakie na ile lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Kitabu kinatakiwa kibakie katika version yake moja tu. Qur'ani ni kitabu cha kiversion, sio kitabu cha kimaversion. Ni kitabu ambacho kipo katika toleo moja tu. Ni kitabu ambacho kinapatikana katika toleo moja tu. Sasa kinatakiwa kibakie hivyo hivyo mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ni lazima kitabu hiki kiwekewe ulinzi wa hali ya juu kabisa, na hili limekuja kuthibiti ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijri sura ya 15 aya 9 anasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna. Sadaqallahu alazim. Hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha haya, na hakika sisi ndiyo wenye kuyalinda mawaidha haya.
Katika ibara zilizokuja hapo zimekuja kwa vishindo, inna, alafu imekuja kwa tauqidi na nuni jamo, inna, hakika sisi, nahnu, ndiyo sisi bwana, hakuna wengine, kama wapo tuonyesheni. Angalia, amekuja kwa vishindo hapo. Alafu akasema wa inna, akaleta tena nuni jamo, na hakika sisi, lahu, kwa mawaidha haya, na ikaja na lamu hapo, inakuwa lamu alqasam. Alafu akasema la hafidhuna, akaleta tena lamu nyingine, ni wenye kuyahifadhi, ni yenye kuyalinda mawaidha haya, na hakuna atakayeweza kuyabatilisha, kuyaharibu, kuyavuruga, hakuna atakayeweza. Katika Suratul Fussilat sura ya 41 aya 42 akasema pia la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na uongo mbele yake wala nyuma yake. Maana yake hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaja kuinyoshea kidole ile Qur'ani wakasema ya kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani katika karne ya 7 si sahihi. Haijawahi kutokea na haijatokea na haitotokea mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa nini? Ni kwa sababu Qur'ani yenyewe imejieleza ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwake yeye mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Lakini sayansi hufika mahali wakasema wenyewe wana sayansi ya kwamba jambo fulani tulilosema kipindi fulani, jambo hilo tulikosea, si sahihi. Kwa sababu sayansi haiwezi ikasema mpaka yawepo mambo matatu: utafiti, uchunguzi na majaribio. Ndio sayansi inasema. Sasa wanaweza wakaja wanasayansi wengine katika dunia, jambo lile lile moja wakalifanyia utafiti, uchunguzi na majaribio, wakapata matokeo mengine kinyume na yale yaliyosemwa na wanasayansi waliotangulia. Katika kanuni za kisayansi ikishakuwa hivyo, yale ya mwanzo huachwa, kwa sababu inawezekana wakati ule teknolojia ilikuwa chini, vifaa vilivyotumika katika kufanyia utafiti na uchunguzi na majaribio vilikuwa duni, na sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, imekuwa vifaa vilivyotumika ni bora. Katika kanuni za kisayansi yale yaliyosemwa mwanzo huachwa. Qur'ani haina kitu kama hicho. Na hata kama ile Qur'ani itasema, alafu sayansi na wanasayansi wakaja nao wakasema katika jambo lile lile moja lililosemwa na Qur'ani, alafu ikawa kwamba ilivyosema Qur'ani ni tofauti na walivyosema wanasayansi, na ilivyosema sayansi ni tofauti na ilivyosema Qur'ani. Qur'ani haibadilishi msimamo wake, inabakia pale pale. Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 36, surati Yasini aya 38, Qur'ani ilisema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake. Hayo ndiyo matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 Ilisema jua linakwenda, lakini wanasayansi walikuja wakasema ya kwamba hapana, jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Qur'ani haikubadilisha msimamo wake, ikabakia pale pale, washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda. Watu walifundishwa hivyo mashuleni, wakafahamishwa hivyo, na mpaka dakika ya sasa hivi mitaala yenu bado haijabadilisha. Watu mpaka leo wanaambiwa kwamba jua haliendi. Kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, National Aeronautics and Space Administration, wakaja wakafanya tafiti, wakaja wakagundua mwaka 1980, wakaja wakagundua ya kwamba jua lile linakwenda. Walisimama wenyewe NASA kwa miguu yao miwili, wakaitangazia dunia ya kwamba jamani, jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita sawa kidogo, Allahumma salli kwa saa. Ukienda katika ubalozi wa Marekani, waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utakuta habari hii imeelezwa humo ndani ya kwamba jua linakwenda. Na pale Qur'ani imesema washamsu tajri, imekuja na wau, alafu ikasema tajri, na jua nalo pia linakwenda. Ile wau inakuwa ni wau al-atfia inayofahamisha ya kwamba sio jua tu peke yake linalokwenda, na vitu vingine vilivyopo angani navyo pia vinakwenda. Angalia ufasaha wa Qur'ani. Na pale Qur'ani imesema tajiri, kwamba lile jua linakwenda lenyewe. Jua linakwenda kutokana na gesi zake zilizomo ndani yake. Uhai wa jua ni kupatikana kwa gesi ya hydrogen na helium, ndizo zinazoziendesha lile jua, na zile gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Itafika mahali siku, saa, dakika, sekunde, mwaka, zile gesi zitakwisha. Zikishakwisha zile gesi, lile jua litastop, litasimama. Likisimama lile jua litajikunja. Katika surati Takwir aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Jambo hili walipinga na wakatoa waraka, wakauliza kwa kejeli, can the sun explode? Ni kweli jua litakuja kufa, litakuja kwisha? Katika tafiti walizokuja kuzifanya, wakaja wakagundua ya kwamba lile uhai wa jua ni gesi ya helium na hydrogen, kwamba zile gesi zitakuja kwisha. Zikishakwisha zile gesi, lile jua litajikunja. Likishajikunja itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa uhai huu wa maisha haya. Sayansi inakubali ya kwamba maisha haya kama yalivyokuwa na mwanzo ndivyo yatakavyokuwa na mwisho. Qur'ani haifuati sayansi, sayansi inaifuata Qur'ani. Sasa mifano kama hii tunayo karibu 1000 ya kuwathibitishia marafiki zetu hawa kwamba Qur'ani ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa.